Ni uraibu ambao wanaoshiriki ndio wanaojua asali yake. Lakini ripoti ya hivi punde inaonyesha kuwa ingawa wavutaji hao wanazidi kutumia tumbaku, zaidi ya asilimia 63 kati yao wanahisi kuwa pakiti za sigara hazina ujumbe unaowazuia kuendeleza uraibu wao. Serikali ya Kenya ilikuwa imepitisha sheria mwaka jana iliyolazimu kampuni za kutengeneza sigara kuweka ujumbe kama picha na maandishi makubwa kwenye pakiti za sigara kuonyesha madhara ya uvutaji kwa watumizi kama njia ya kuwatamausha. Hata hivyo, sheria hii ambayo ilifaa kuanza kutekelezwa mwezi Juni mwakani ilipata pigo wakati kampuni ya kutengeza sigara ya Uingereza BAT ilipopinga sheria hii mahakamani ikidai kuwa iko kinyume na katiba kwa kutohusisha umma na wawekezaji kwenye sekta ya utumbaku na pia haikuwasilishwa bungeni. Utafiti huu uliofanywa na Chuo Kikuu cha Waterloo kutoka Marekani, Chuo Kikuu cha Nairobi na shirika la KEMRI ulionyesha kuwa asilimia 63 ya wavutaji hawahisi kuwa ujumbe ama ilani kwenye pakiti za sigara zinawazuia kushiriki uraibu huu, huku asilimia 90 ya wasiovuta wakitaka hatua zaidi kuchukuliwa. Huku utafiti wa mwaka 2014 wa kampuni ya Atlas ukifichua kuwa asilimia 3 ya vifo vya wanaume nchini vinatokana na matumizi ya tumbaku, Wakenya wanatumai kuwa vifo hivi vitapungua iwapo kutakuwepo na ujumbe utakaowatia hofu waraibu kuhusiana na afya yao. Victor Kenani, Citizen Nipashe.